Ya Kuhani Samuel hapa, ninaomba bonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata masomo yote ambayo ninayatoa hapo chini.
Uhali gani mpendwa mtazamaji wangu popote pale ambapo unanitazama ulimwenguni, ninayeongea nawe ninaitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Topic kama unavyoiona hapo kwamba leo tutaongelea nguvu ya neno la Mungu. Nisikilize, kuna maneno ya kichawi, kuna maneno ya kiganga, kuna maneno ya maadui ambayo wanaweza kanena juu yako, pia kuna maneno mabaya ambayo adui anaweza kanena juu yako. Lakini mimi leo ninataka niongelee nguvu ya neno la Mungu. Utakapolitumia neno la Mungu katika maisha yako, Mungu anaenda kuleta mabadiliko kwako. Utakapolitumia neno la Mungu juu ya maisha yako, Mungu ataenda kuleta majibu katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeamua kulitumia neno la Mungu. Tunapoongelea neno la Mungu, tunaongelea sauti ya Mungu. Tunapoongelea neno la Mungu, tunaongelea mamlaka ya Mungu. Tunapoongelea neno la Mungu, tunaongelea utukufu wa Mungu au unabii wa Mungu au nguvu ya Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni kila kitu kwa mtu yoyote ambaye anamhitaji Yesu Kristo katika maisha yake. Tunapoongelea neno la Mungu, tunaongelea habari ya uumbaji, habari ya mamlaka, habari ya ukombozi na habari ya ufufuo pia, kwa sababu ndani ya neno la Mungu kuna sauti ya Mungu, ndani ya neno la Mungu kuna mawazo ya Mungu ambayo anakuwazia, ndani ya neno la Mungu kuna mamlaka mpya ambayo utaipokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeamua kuitumia neno la Mungu. Jambo la kwanza, lazima ufahamu kuwa neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Pale ambapo tunalitumia neno la Mungu katika maisha yetu, elewa kabisa ni taa ya miguu yetu. Mahali popote pale penye nuru, elewa kabisa giza linaondoka. Mahali popote ambapo pana giza, nuru ikishang'aa pale, nuru inaondoa giza. Na ndio maana Mungu alivyokuwa anaumba dunia, dunia ilikuwa imejawa giza na utupu, kwa mujibu wa kile kitabu cha Mwanzo chapter 1. Maandiko yanasema giza lilitanda juu ya nchi yote na giza lilitanda juu ya nchi yote na nchi yote ilikuwa ukiwa na utupu. Kwa sababu gani? Kwa sababu giza lilikuwa limetanda pale. Lakini Mungu katika uumbaji wake alipoona kuwa giza ni kikwazo kwake katika uumbaji, akaamuru kwamba ninaomba iwe nuru, na nuru ikaja ikatokea na ikaangaza. Kwa mantiki hiyo basi, neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha maisha yako. Neno la Mungu linaweza kubadilisha shida na changamoto ambazo unazipitia. Neno la Mungu linaweza kubadilisha ugonjwa ambao unaopitia. Neno la Mungu linaweza likabadilisha matatizo na mateso ambayo unayapitia. Mungu anachosubiri ulitumie neno. Wachawi hakuna kitu wanaogopa kama neno la Mungu. Mapepo hakuna kitu wanaogopa kama neno la Mungu. Mizimu hakuna kitu inaogopa kama neno la Mungu. Mashetani hakuna kitu wanaogopa kama neno la Mungu. Kwa sababu gani? Unapolitumia neno la Mungu manake unamsema Mungu mwenyewe. Unapolitumia neno la Mungu manake unaongea na Mungu mwenyewe. Nisikilize, kuna wakati ukiingia kwenye maombi, soma Biblia, lijaze neno ndani ya moyo wako. Utakapolijaza neno ndani ya moyo wako, elewa kabisa ulimwengu wa roho kuna nguvu mpya ya uumbaji na ya ufufuo ambayo itakuwepo imekaa ndani yako. Kuna nguvu mpya ya uumbaji na matengenezo ya kimungu ambayo yataenda kutengeneza maisha yako yaliyoharibika, afya yako iliyoharibika, uchumi wako ulioharibika. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Tunapoongelea habari ya neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, manake linatuongoza tupite katika njia iliyo sahihi, tupite katika njia yenye haki, tupite katika njia ambayo Mungu anataka tuipitie, kwa mujibu wa kile kitabu amen cha Waebrania 4 na mstari wake wa 12, maandiko matakatifu yanasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu kuliko upanga uwao wote. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo yaliyomo ndani yake, tena lijepesi na kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Mstari wa 13 anasema, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kwa hiyo tunapolitumia neno la Mungu ndani yetu tunajawa na nguvu za Mungu na baraka za Mungu na upako wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu analeta neema yake kwetu, analeta nguvu zake kwetu na utukufu wake katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale tunapolitumia neno, adui anaogopa, wachawi wanaogopa, waganga wanaogopa, washirikina pia wanaogopa, kwa sababu nguvu ya neno la Mungu Linabeba mabadiliko, linabeba urejesho, linabeba pia na ufunuo. Namba mbili, unapojawa na neno la Mungu ndani yako unajawa na ujasiri na roho wa unabii. Pale ambapo unalitumia neno la Mungu ndani yako, jambo la kwanza la kuzingatia kabisa, elewa kabisa, roho wa unabii atajawa ndani yako. Kuna watu wanazunguka kwa mitume, kwa manabii, kwa maaskofu, maaposto, ambia huko kuna nabii chumvi, kuna nabii maji, kuna nabii mafuta, kuna nabii nani. Yeye kazi yake ni kuzunguka kila eneo, ni kuzunguka kila sehemu. Kesho yuko Kibosho, kesho yuko Kimara, kesho yuko Chalinze, kesho yuko Chanika, kesho yuko Bagamoyo. Amezunguka manabii wote, anawajua Dar es Salaam nzima. Amezunguka, anawajua manabii na mitume wote, na amezunguka kila mahali, anasema nabii nitabirie, nabii nitabirie, nabii nitabirie. Lakini nisikilize, nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Pale ambapo utatengeneza fellowship yako vizuri wewe na Mungu, Mungu hataona shida kuongea na wewe juu ya uzao wako, juu ya ndoa yako, juu ya familia yako, juu ya watoto wako, juu ya uchumi wako na juu ya mambo yako yote ambayo unayafanya. Kwa hiyo neno la Mungu linabeba roho wa unabii. Pale ambapo ndani yako nalijaza neno la Mungu, kuna namna ulimwengu wa roho, roho wa unabii atatembea na wewe, ataishi na wewe na atakuongoza katika haki na katika baraka na katika neema ya uumbaji. Kama maisha yako adui alikuwa ameharibu, kwa sababu unalitumia neno la Mungu, ulimwengu wa roho, elewa kabisa kuna namna Bwana ataenda kuleta majibu yake katika maisha yako. Jambo la tatu, neno la Mungu linaweza kufunga jambo na kufungua jambo. Neno la Mungu linaweza kufunga jambo na kufungua jambo. Nisikilize, kuna wakati mzazi ukimkosea anaweza akatamka laana juu yako na ile laana ikakupata kwamba wewe mtoto, kwa hili ulilonifanyia tutaona utafanikiwa, kwa hili ulilonifanyia tutaona kama utaendelea, kwa hili ulilonifanyia tutaona kama utapiga hatua, au tutaona kama biashara zako zitaenda. Amenena lile neno na lile neno ulimwengu wa roho linaishi. Unaweza kukuta mambo yako kweli yakaanza kuharibika, mipango yako yote ikaanza kuharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya lile neno ambalo amelitamka mzazi wako. Au kuna wakati mganga, mshirikina, mchawi anaweza akatamka neno baya kwako na lile neno likakupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu amelitamka neno la kiganga. Na pia mzazi wako anaweza kutamka neno la uzao na neno la uzao linaweza likakupata. Na pia adui yako anaweza akatamka neno baya kwako na lile neno baya kwako likakupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake neno limebeba uumbaji. Kwa hiyo neno la Mungu li juu ya maneno yote. Neno la Mungu li juu ya maneno ya wachawi, ya waganga, ya washirikina, ya mizimu, ya majini, ya mashetani, ya nguvu za giza zote. Neno la Mungu lipo juu ya kila neno ovu, kila neno lenye baraka. Kwa hiyo ndani yako unapolijaza neno, neno la Mungu linaweza likafunga jambo, linaweza likafungua jambo. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Mathayo pale, Mathayo, amen, utasoma kitabu cha Mathayo 10, Mathayo 10 na mstari wake wa 18, utasoma pale utaona vile Bwana ameachilia mamlaka mpya, anamwambia Petro, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, lolote lile ambalo utalitamka juu ya nchi, utakalolitamka juu ya mbingu litakuwepo linafanya kazi au litakuwepo linaishi ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya neno ambalo Petro Bwana alimpa, alilijaza ndani yake, na kwa sababu alilijaza lile neno, lile neno ulimwengu wa roho likawa na nguvu kubwa ya uumbaji. Kwa hiyo utakapokuwa unalitumia neno la Mungu katika maisha yako, Mungu ataenda kuleta majibu yake kwako. Kwa hiyo jambo lingine pia, shetani humuogopa mtu mwenye neno la Yesu Kristo. Pale ambapo unalitumia neno la Yesu Kristo ndani yako, kuna namna shetani anaweza akakuogopa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho umebeba mamlaka mpya, umebeba nguvu mpya, umebeba utukufu mpya, na pia umebeba uweza mpya wa kimungu. Kwa hiyo shetani anamuogopa sana mtu mwenye neno. Kwa sababu gani? Kwa sababu akija kukuletea jaribu, namwambia shetani, imeandikwa. Adui akikuletea magonjwa, namwambia wewe ugonjwa, imeandikwa. Adui akileta farakano ndani ya ndoa, namwambia wewe faraka, imeandikwa. Mtu atamwacha babake na mamake, ataambatana na mkewe, watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo adui akileta ugonjwa, utamwambia wewe adui, sikiliza, Mungu anasema kwamba mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa na watapata afya. Kwa hiyo ninaweka mkono wangu juu ya tumbo, juu ya kifua, juu ya kichwa, ninakemea ugonjwa katoke. Kwa sababu unalitumia neno la Mungu, ulimwengu wa roho shetani anakuogopa na anakukimbia.
Kwa hiyo pale ambapo utajifunza kulitumia neno la Mungu, Mungu ataleta baraka kubwa sana katika maisha yako. Pale ambapo utalitumia neno la Mungu, Mungu ataleta majibu makubwa sana katika maisha yako. Jambo lingine pia, unapolitumia neno la Mungu, unajawa na maneno, unajawa na neno la Mungu ndani yako. Lolote lile utakalolisema litaumbika. Kwa hiyo neno la Mungu lina uwezo wa kuumba jambo. Kuna wakati hautahitaji kupata shida sana. Kuna wakati utahitaji kuomba neema ya Mungu kwako, kwamba kwa neno ninatamka ili tumbo linakataa roho ya utasa nitazaa, kwa sababu umelitamka lile neno, ulimwengu wa roho linaishi. Na pia kwa hilo hilo neno unaweza kutamka kwamba kwa hili neno la Mungu ninatangaza ninaenda kupata kazi, kwa sababu umetamka neno la Mungu unaenda kupata kazi. Pia kwa neno hilo hilo unaweza kutamka kwamba ninatangaza kuanzia leo mambo yangu kuendelea mbele, kwa sababu umelitamka neno la Mungu, elewa kabisa ulimwengu wa roho kuna jambo ambalo litaumbika kwako. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia sana sana sana, na Bwana aweze kukubariki. Jambo lingine, neno la Mungu huleta haki maishani mwetu. Pale ambapo unalitumia neno la Mungu linaleta haki. Ni haki yako kubarikiwa, ni haki yako kufanikiwa, ni haki yako kula maziwa na asali, ni haki yako kuiendea Kanani, ni haki yako kumwabudu Bwana, ni haki yako kumuona Yesu akibadilisha maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale ambapo unalitumia neno la Mungu, neno la Mungu limebeba mabadiliko na baraka kubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo ni haki yako kupata baraka, ni haki yako kupata mafanikio. Kwa hiyo neno la Mungu alimdhulumu mtu, neno la Mungu alimtapeli mtu. Maneno ya kichawi pengine alizulumu kazi zako, yalizulumu biashara zako, yalizulumu uzao wako, lakini pale ambapo unalitumia neno la Mungu, elewa kabisa Mungu anaenda kuleta haki ya kumiliki na kutawala. Kama kuna nzige, kuna palale, kuna tunutu, kuna madumadu ambao walikula haki yako, basi ulimwengu wa roho Bwana anaenda kurejesha haki yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeamua kulitumia neno la Mungu, neno la uzima, neno la baraka na neno la mafanikio. Kwa sababu ndani ya neno la Mungu kuna haki ya Mungu, ndani ya neno la Mungu kuna sauti ya Mungu, ndani ya neno la Mungu kuna uwepo wa kimungu. Kwa hiyo utakapolitumia neno la Mungu katika maisha yako utapata haki ya Mungu na baraka za Mungu. Jambo lingine, unapolitumia neno la Mungu unajawa na nguvu kubwa za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa mahali penye neno. Pale ambapo analijaza neno la kimungu, elewa kabisa ndani yako Roho wa uzima atajaa na kufurika ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umelitumia neno la Mungu. Na pia unapolitumia neno la Mungu ndani yako, mpendo wangu, dhambi na uovu unakukimbia, unakuogopa. Dhambi kuingia kwako inakuwepo ni vigumu. Hata shetani akikushawishi kutenda mabaya inakuwepo ni vigumu sana sana sana. God bless you. Mungu akubariki sana sana sana. Ninakutakia wakati mwema. Ninaomba jambo la kuzingatia hapo chini ya video yangu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe, na Bwana atakubariki sana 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 kwa ajili ya kupata mafundisho mbalimbali na masomo mbalimbali ya ndoto na maombezi na mafunuo mbalimbali ya elimu ya Mungu, na pia mafundisho mbalimbali ambayo ninayatoa pale ambapo Bwana ananipa kibali. Kwa hiyo ninaomba usiache kulike, usiache kucomment, pia usiache kushare na kusubscribe. Hapo chini kuna maandishi yameandika subscribe, yaguse tu na Bwana atakubariki sana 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 sana. Ninakuombea baraka za Bwana, ninakutakia wakati mwema, Mungu akutunze. Shalom shalom, Maranatha. God bless you. Ninakutakia wakati mwema, asante. Asante Yesu kwa wema wako na fadhili zako. Bwana wewe ni mwema.